Kuwatafuta makosa ya mtu mmoja mmoja, kitu ambacho kiliwezekana zaidi kwa sababu Fatman Davis yeye kama nilivyosema tayari, yeye Simba yake ni kama mashine ya kifaranga cha incubator hiyo.
Yeah. Incubator hiyo. Inakupa joto, unajitotolesha mwenyewe mwenyewe.
Inakupa unajitotolesha mwenyewe. Yaani Simba wanatotolesha vifaranga, wanakuweka sehemu, wewe wanakupanga kama mayai.
Ndio.
Kwa hiyo manake huo ndio mtego ambao Tabora waliuingia. Sasa walivyoingia, ugumu kwao ukawa nini kutoka? Ugumu ukawa kutoka kwao kwa sababu pressure ya mchezo kwao wanategemea waanze kupiga pasi ndefu kuanzia nyuma.
Sawa.
Simba kwenye eneo la kupiga pasi la Tabora ndiko ambako Kibu Denis kafanya movement nyingi, ndiko ambako Leonel Ateba kafanya movement nyingi, ndiko ambako Mpanzu, mimi namuita msababisha matatizo, ndiko alikuwa anafanya movement nyingi.
Sawa.
Matokeo yake sasa ikawa wanajikuta Tabora mipira yote yakataka kuanzisha pasi ndefu, wanaikuta mipango ya pasi ndefu hakuna, na wakizipiga zinadondokea mbele ya vifua vya walinzi wa Simba, mipango inarudi ndani.
Okay.
Lakini faida kubwa ambayo Simba imekuwa ikiwanufaisha sana kwa msimu huu ni uwezo.
Yeah.